Apostle Johannes John, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe, ukiona haya jua upo kwenye ibada ila sio kanisa. Kuna ibada za kishetani, lakini pia kuna kanisa, makanisa ya Yesu Kristo. Kumbuka, ibada ni kikundi au kundi la kijamii ambalo linafafanuliwa na imani na desturi zake zisizo za kawaida na zisizo za jadi, za kidini na za kiroho au za kifalsafa. Ibada ina kiongozi mwenye haiba ambayo Axis Mundi, na anaamini kwamba ulimwengu wote unazunguka nadharia zake na mstari wa kufikiri. Anahitaji ujitoaji wa pekee kwake mwenyewe na imani au malengo yake yasiyo ya kawaida. Pia anahitaji utii kamili kutoka kwa wafuasi wake. Madhehebu yanaweza kuanzisha yakiwa madogo, lakini baadaye yanaweza kuwa ya kimataifa. Madhehebu hayo yanaweza yawe ni nje kabisa na ule Ukristo, na kitu hicho usipokuwa makini nacho kina uwezo wa kuja kukupeleka pabaya na kukuondoa kwenye utukufu wa Mungu. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 20:29-30 inasema hivi kwamba kwa maana nayajua ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena wakati ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawafuate wao wenyewe. Kwa hiyo lazima ujue hapa duniani kwamba usipokuwa makini una uwezo wa kuanza kuabudu watu badala ya kumwabudu Yesu Kristo aliye hai. Kuna mifano mingi ipo inaendelea. Sasa nataka nikuelekeze, je, ibada za giza utazijuaje? Utajuaje kwamba hapa nilipo si mahali sahihi? Ni vitu gani utaviangalia? Cha kwanza, wanakataa mafundisho ya kweli ya kibiblia na wanapinga mawazo muhimu ya kibiblia. Lazima ukae utafakari kwenye kanisa ulilopo. Je, mnaabudu ile Biblia ya kweli na mafundisho yanafata Biblia ya kweli? Lazima fikia hatua ujue kwamba dunia imebadilika, maisha yanabadilika, watu wanabadilika. Kuna watu wanajivisha ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Wako tayari kukupoteza, kukutengenezea hofu, kuharibu maisha yako, lakini pia kuja kukuangamiza baadaye. Kuna maafa mengi yametokea kwenye makanisa mengi. Ukifuatilia lile skendo ya Kibwetere wa Uganda alivyowaunguza watu, ukifuatilia tukio la Kenya, watu wameangamia, na matukio mengi mbalimbali. Hayo yote ni mafundisho yanayoenda kinyume na maandiko matakatifu. Ukisoma Yohana 6:29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa naye. Lakini jambo la pili utakaloliona kwamba upo kwenye ibada ila sio kanisa, unashangaa viongozi wa madhehebu hutenda kama mabwana. Ulishawahi kuona kiongozi wa dhehebu anatenda kama bwana, anaonekana kama mtawala, kama mfalme? Ina maana yeye ndo anayeabudiwa, anaonekana yeye hakosei, yeye ndo kila kitu. Mafundisho yake ni kutaka kuwavuta watu wamwamini, muda mwingine hata kwa kuwatendea vitendo vya kinyama ili waanze kumwabudu na kutoweza kujitenga, kukimbia au kufanya kitu chochote. Ukiona jambo kama hilo kwenye madhehebu au dhehebu lililopo, basi anza kuamini kwamba ulipo hiyo ni ibada wala sio kanisa. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa kukiangalia ni viongozi wanajitukuza kama wasioweza kukosea, huku pia wakikuza ufunuo ambao haujulikana umetoka wapi au haukuwahi kuwepo. Ni mtu tu anatoa ufunuo. Ufunuo huo ukifuatilia vizuri hata kwenye maandiko haujawahi kutokea, au hata kwenda kibiblia haupo, lakini watu wanauamini, watu wanamfata, watu wanaabudu kwake, watu wanatekwa akili na kuanza kuendeshwa. Maisha ya hivyo ukiyazingatia yataanza kukuharibu, kukutesa, na mwisho wa mwisho utajikuta kwamba unakuja kuangamia, kwa sababu yupo Yesu wa kweli ambaye yeye halengi kukutawala, kukulazimisha, bali ni kukufundisha ili uweze kuelewa na kuiangalia nuru na kuijua nuru kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne, shirika linasimamiwa kama kundi la mafia linalohitaji uaminifu kamili kwa viongozi wake. Mafia, najua unajua, mafia ni watu makatili. Kwa hiyo wanakuwa ni watu ambao wametengeneza mazingira ya watu kuanza kuwa subordinate, kuanza kuwa chini ya uangalizi, yani hutakiwi kufanya chochote nje ya utaratibu ambao wameuweka. Ukiona mazingira ya hivi kwenye madhehebu au sehemu yoyote unakoabudiwa, anza kujiuliza maswali: hivi ni kanisani au nipo chini ya kundi la watu ambao wanalenga kuharibu maisha yako? Nataka ni kuelekeze tabia za viongozi wa pale. Kwanza, wanathibiti tabia yako. Nikiwa na maana gani? Vyama vya mtu binafsi. Kwanza, wewe upo kwenye chama gani au upo kwenye shirika gani? Wanaanza kuangalia mipango ya maisha yako kwenye chakula, nguo, usingizi, tabia, fedha. Lakini pia unakuta unathibitiwa vikali sana. Lakini jambo la pili ambalo watakutawala nalo ni udhibiti wa habari. Viongozi wa madhehebu hayo hujikuta wanapotosha habari na kusudi, lakini pia husema uongo, kueneza habari za kupunguza ufikiaji wa vyombo vingine vya habari kutoka nje. Ina maana watakutishia kwanza, lakini pia wako tayari kukufanya wewe uwasikilize wao tu na usiwe tayari kusikiliza chochote. Lakini kitu cha tatu, mawazo ya udhibiti. Viongozi wa ibada hutumia maneno ya kubeba na lugha ya kukatisha tamaa, ya kufikiri kwamba wao ndo muhimu na mambo ya wanayoyafundisha wao ndo muhimu zaidi ya kitu chochote, na hakuna chochote kinachofundishwa nje kinaweza kiwe sahihi tofauti na wao. Lakini sababu nyingine ambayo unaweza kuwajua vizuri, wanathibiti hisia zako. Viongozi hawa wanakutengenezea hofu, wanakutengenezea mashaka na kuhisi kwamba na kukutengenezea hofu kwamba muda wowote una uwezo wa kupoteza wokovu au hofu muda mwingine ya kuweza kuepukwa na kutengwa. Kwa hiyo unachohitaji ni kuwasikiliza wao na kuwa tayari kujitoa kama dhabihu kwao. Kitu cha tano ambacho watakufanyia, wanadai kutengwa. Wanadai kwamba wao ni kikundi au ni dhehebu la pekee ambalo hakuna kitu au wenye haki kama wao. Lakini pia wale walio katika madhehebu mara nyingi wanaongozwa kuamini kwamba wako katika haki. Kila mtu anayeamini kitu kingine ni mbaya na amekusudia kupoteza watu wengine na kuangamiza. Lakini watu hao sita ni vitisho, hofu, kutengwa, kutumiwa kwa wale waliojiunga. Yaani unapokuwa umeshakuwa mwanachama unawekewa vitisho, hofu na muda mwingine unasema utatengwa pale unapofanya kitu ambacho hakiendi kulingana na wao wanavyohitaji. Lakini mipaka wanayokuwekea au masharti wanayokuwekea ukifuatilia vizuri si ya kibiblia, haina tabia za kimaadili ya kijamii kama vile usafi wa kingono na uaminifu na umiliki wa kibinafsi. Yaani unaweza ushangae wanakutengenezea hali hata ya mambo machafu, lakini wanakuaminisha. Saba, wanavuka mipaka ya kisheria. Viongozi wa ibada huwa na ushawishi wa wanachama wao kwa njia ambayo wanajiona kuwa juu ya sheria. Katika baadhi ya vikundi hakuna uwazi wa fedha, uangalizi au uwajibikaji wa mtu yeyote. Sasa ni dalili gani utaanza kuziona kwamba huenda upo kwenye ibada ya kishetani wala si ya kimungu au haupo kanisani? Ukisoma kitabu cha Wagalatia 1:6-7 anakuambia hivi kwamba nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili nyingine ambayo si nyingine, lakini wako watu wanaowataabisha na kutaka kuipotosha injili ya Kristo. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe dalili za kiongozi yule ambaye si sahihi. Kwanza ni kiongozi ni mamlaka kuu. Nikiwa na maana gani? Kiongozi ana karizma, anadai ujuzi wa hali ya juu, anahojiana kuwa yeye ni sahihi wakati wote. Na kama mwanachama huruhusiwi kumkosoa au kumhoji kiongozi wako hata kama amekosea. Lakini pia wanajiwekea uwezo wao wa kutaka kutumiwa na Mungu zaidi ya watu wengine. Ina maana huo ni uongo wa shetani kwamba yeye hawezi akakosea. Lazima tujue kwamba mafundisho mengine yana uwezo wa kukufanya mtumwa na mwisho wa mwisho kuja kuishia jehanamu ya moto bila kujua. Lakini kitu cha pili ni kikundi kinachokandamiza mashaka au kinacholeta mashaka na kukataza ukosoaji. Yaani hawataki kukosolewa. Ili kudumisha usafi wa kiroho, wanashiriki lazima au washiriki lazima waepuke mawasiliano na mazungumzo na watu wa nje. Yaani wako tayari kukutenga na dunia ili waweze kukumiliki, kukutawala, kukuendesha na kukuthibiti ili uweze kutawaliwa vizuri. Lakini kitu cha tatu, kikundi kinaweka uhalali wa wanachama wa zamani. Nikiwa na maana gani? Washiriki wa ibada za kishetani lazima waepuke waasi ili kuzuia kuambukizwa na kinachojulikana kama ukweli. Kuacha ibada kungetokeza laana ya milele ya kujiua kiroho. Yaani unakuta kwamba mtu anayetoka kwenye ibada hiyo lazima ajiue au aangamizwe, kwa sababu asije akaeneza kitu kingine ambacho kinaweza kitoe siri za ndani. Lakini kitu cha nne ambacho utaweza kukijua ni kikundi kina mshangao juu ya ulimwengu wa nje. Yaani kinaona kama watu wa nje wamepotea, hawajakamilika, na maisha ya nje ni watu ambao hawaendi katika njia inayofaa, ina maana wamepotea. Lakini tano, kikundi kinategemea mbinu za aibu kudumisha ulinganifu. Mbinu za aibu kivipi? Kiongozi huweka kanuni kali za maadili kuwatia hatiani wanachama kama mapungufu yao. Wanafanywa kujisikia kutostahili kupendwa na kukubalika, isipokuwa wanapatana na sheria na kukiri mapungufu yoyote. Sita, kiongozi anajiona kuwa juu ya sheria na viwango vya maadili. Wazo hili huruhusu kiongozi au viongozi kuwanyonya wanachama kiuchumi na kingono bila madhara. Utunzaji wa kijinsia ni jambo la kawaida na wanachama lazima kupuuza na kuhalalisha tabia mbaya za kiongozi wao. Saba, kiongozi hutumia njia tofauti kudhoofisha akili za watu. Watatumia mihadhara ya mara kwa mara, maombi ya kupita kiasi na kukosa usingizi ili kudumisha akili za watu katika hali ya kudhoofika kila mara. Kiongozi huwaweka waja wakiwa wamechoka kila mara na kunyimwa mchango wa hisia. Kikundi kinatumia mbinu za marekebisho ya fikra na kusahihisha na kuosha ubongo. Hutumiwa kuvunja hisia za mtu ya utambulisho wa mtu binafsi. Maneno mafupi kama vile wafuate tu viongozi wako na tilia shaka mashaka yako. Hii ni njia inayotumika pia kuwatawala watu. Nane, kikundi ni cha wasomi. Madhehebu hujiona kama waliochaguliwa, waliopewa nuru, waliopewa jukumu la kubadilisha ulimwengu. Hii inajenga hisia ya umoja wa kusudi kubwa kubwa kwamba wanachama wanatakiwa kukata mahusiano yote na familia, marafiki au wawasiliani, mawasiliano yote ambayo hayakubaliani na mafundisho ya kiongozi wa ibada. Tisa, hakuna uwazi wa kifedha. Wanachama wanatakiwa kujitolea sana, hawaruhusiwi kujua pesa zao zinakwenda wapi. 10, kikundi hufanya ibada za siri. Hii kawaida hugunduliwa baada tu ya kuwa wanachama na kutumiwa kuimarisha uaminifu wa wanachama. Kwa utagundua mduara huo ukishakuwa mwanachama. Sasa utokeje?
Unapogundua upo kwenye mazingira hayo, ufanye nini ili utoke? Ukisoma Yeremia 2:13 inasema, watu wangu wametendwa dhambi mbili, wameniacha mimi chemichemi ya maji ya uzima, nao wamejichimbia visima vyao wenyewe, mabirika yaliyopasuka, yasiyoweza kuweka maji. Kwa hiyo kutembea mbali na ibada ni vigumu, au kuiacha ibada ni vigumu kwa wakati fulani, kwa sababu ukitambuliwa inawezekana upate cha mtema kuni. Unachohitaji ni nini? Hapa kuna mambo ya kuzingatia ili uweze kuiacha ibada na kuanza kumrudia Yesu na kumwamini. Kimbia, usiondoke tu na usiangalie nyuma. Maisha yako na safari ya maisha yako lazima viko mkononi mwako. Unapoamua leo kuchukua hatua ya ujasiri na kutoangalia nyuma, ndio njia pekee itakayokuokoa. Lakini pia lazima uwe tayari kujua kwamba unapozidi kubaki, mambo yatakuwa mabaya zaidi. Lakini pia una uwezo wa kuandika barua kwa uongozi ili kuvunja yale makubaliano na mawasiliano ya aina yoyote juu ya maisha yako. Ikiwa umempokea Kristo kwenye mchakato huu, uko huru. Lakini kama haujampokea Kristo, ndugu yangu, kuna uwezekano mkubwa wa kuharibiwa. Kumbuka, shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kusoma Yohana 10:10. Maisha yako lazima uwe tayari kuchukua hatua. Lakini pia unaweza wa kutafuta ushauri kwa mtu ambaye unamjua na ushauri wa Kristo ambao utaweza kukusaidia kukujenga ili uweze kuimarika na kuondoka kwenye hofu, mawazo, wasiwasi na uharibifu wowote ambao ungeweza kutokea. Anza kuunganishwa upya katika jamii ya Kikristo. Anza kujihusisha na wale watu ambao wamempokea Kristo. Taratibu utaanza kurejea, utaanza kuiamini, utaanza kutengeneza ujasiri, lakini pia utaanza kuamini kwamba Mungu yupo anayeweza kukuokoa. Maisha ya wanadamu wengi yamefungwa kwenye vifungo ambavyo unakuta hauwezi ukajinasua. Mwisho naweza nikwambie kwamba ukisoma Yohana 10:10 ni kwamba mwizi haji ila aibe, achinje, aharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Leo unapoamua kujitoa kwenye kila giza, unapoamua kumpokea Kristo mwenyewe pekee, ndiye anayeweza kuokoa maisha yako, kukufanya mpya na mwenye kufanikiwa. Yesu pekee ndo jibu pekee la uzima na msaada wakati wa shida. Ukisoma Yohana 14:6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama umependezwa na video hii, basi usiache kushare, kulike, kucomment ili Mungu azidi kukubariki na kukufanikisha. Lakini pia usiache kutuma maombi 12 ili Mungu wa mbinguni anayejibu maombi akujibu kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe tuna vitabu lakini pia na ushauri. Unapochukua vitabu na ushauri, basi Mungu atakusaidia zaidi ili uzidi kujifunza mengi ya kiroho ili uweze kujengeka katika Kristo na maisha yako yawe ya thamani na ya kung'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.